Gwa.
Sasa
Kakati
katika ile ile mkutano
kati munda mu olukuŋŋaana olwo lwennyini,
kukaonekana zawadi za kipekee.
kwegamba ne walabikako ebirabo bya njawulo.
Wakati tuko ndani ya mkutano hivi,
Kati bwe tubeera nga munda mu olukuŋŋaana nga luno,
wakati nataka kuhubiri nasikia mguu nauma sana,
bwebeera nga njagala okutandika okuwulira, mpulirako ekigere kinnuma nnyo,
au nasikia masikio inawasha,
luusi amatu galuma nnyo, luusi omutima.
au nasikia roho inaluma. Mimi nasema hii ni nini?
Kati nina okwebuuza kino kiki?
Ni shetani ni nini?
Luusi ye setaani kyeki?
Nikisimama mbele ya watu,
Bwebeera nga nyimirira mu maaso g'abantu,
wakati nasikia mgongo inaluma,
luusi mpulirako omugongo nagwo ne gunnuma, ogamba ebigere nabyo ne binnuma, naye ogamba ne ntandika okusaba, Mukama, ntandika okusumulula omugongo gwange, kusumulula ebigere byange, kusumulula amaaso gange.
nasikia miguu inauma. Sasa nikakuwa naanza kuomba, Baba, nafungua mgongo, nafungua miguu, nafungua macho. Kwa sababu wakati mwingine ni macho ndio inawasha.
Kwegamba waliwo akaseera kamu amaaso ge gabadde gamutawaanya.
Sasa baada ya kuhubiri,
Amakulu g'okubulira,
nyuma ya kuhubiri,
amabega g'okubulira,
ngeinjili ewedi,
enjiri ewedde.
Mimi nasikia mtu anakia niambia, asante sana wakati ulikuwa unaomba nilisikia ninafunguliwa.
Kaakati nimpulirako omuntu n'ajja n'angamba weebale nnyo, bw'obadde osaba nimpulirako Mukama nsumuludde.
Njoo nikaanza kujua,
We natandika okutegeera kaakati
kumbe magumu ya watu inaanzia kwangu.
kumbi ebizibu by'abantu bisookera ku nze.
Na saa nikimaliza kuomba,
Kaakati nze bwe mmalako okusaba,
kumbe nikifunguliwa mimi
nze bwe mmala ne nsumulukuka, n'omulala naye n'asumulukuka.
na mtu fulani anafunguliwa. Nikaanza kukumbuka,
Ne ntandika okujjukira,
kumbe wale wenyewe walikuwa wananiambia viliishaka,
kwegamba ababadde bangambako byaggwayo dda.
kumbe hawakuwa wananiambia kweli.
Kwegamba babadde bannimba, tebabadde bangamba amazima.
So tulikuwa na discuss na Mayao Gilbert,
Kati tubadde tunyumyako n'oyo.
kwa sababu mkutano ule kuna watu wengine waliongea kwa lugha.
Kwegamba ne mu lukuŋŋaana olwo abantu balala baayogera mu ndimi.
Ilikuwa kama mkutano ya Wabaptist.
Kwegamba ogubadde olukuŋŋaana lw'Ababatisiti.
Sasa mmoja wao alikuwa mchungaji,
Kwegamba omu abadde musumba.
akasema, ai Mungu
N'agamba, ayi Mukama, leero njogeddeko mu ndimi, leero bajja kungobako mu kyaki.
nimeongea kwa lugha, watanitenga basi. Sina kumbuka kama alikuwa anasema namna gani.
Ojjukidde ekintu ekyo? Maama akimanyi.
Anasema nishaogopa.
Kwegamba mmaze okutya, kubanga nina okugenda okutuula batandise okumbuuza watandise otya.
Juu pale ndenda samba kama nilikuwa nasema vya uongo. Anasema Mungu nisaidie nisiongeake tena kwa lugha hata siku moja.
Gamba nnyamba, nnyamba Mukama, syogerangako mu nnimi, nina okugwa bigwe, bigwe.
Viishe, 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 viishe.
Kizibu.
Tulikuwa naongea na yeye na dada Maria.
Tubadde twogerako ne maama.
Anasema sasa ile lugha
Naye n'agamba kakati endimi eno
wakati niko naomba usiku
bwe mbadde njogera nsabako ekiro,
nasikia inakuja.
ate nimpulirako ekomyewo.
Sasa kwa sababu ni usiku niko mie peke yangu,
Naye kubanga ebadde ekiro niri nzekka, gamba kale ninkigoba, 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 ninkigoba.
naisukuma, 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 naisukuma. Ni mpastere mbaptist.
Kati oyo musumba mulamba Mubatisi n'akigoba, n'akisiku, nimpulira
Naisukuma, naisukuma, naisukuma. Nasikia alikuwa anasema anasikia namna gani? Anasema nasikia anabebwa katika ulimwengu wa roho.
kwegamba n'awulirako waliwo atwalibwa.
Nakutana kama ilikuwa saa 7 ya usiku,
Kwegamba luusi ajja kujjukira ssaawa 7 z'ekiro,
itakuwa saa 12 bado ningali naomba.
luusi ejja kutuuka ssaawa 12 z'okumakya akyasaba.
Kwa hiyo alikuwa anasema nini?
Abadde agamba ki?
Asi hivi vitu
Naye n'agamba bino bintu
tunakuwa sasa anasi hatuvijui.
naye naffe tetubimanyi.
Unakutana kuko kijana moya moya iko ameenda pale Canada.
Waliwo omuvubuka omu yakagendako Canada, Naye kati yakazaala, amufuukako taata.
Sasa iko baba. Akaniambia siku moja kitu ambacho kilinishangaza.
Kati n'agambako waliwo ekintu kimu kyamala nkyewunyisa.
Akasema, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniangusha maisha yangu.
Kaakati n'agamba gwe wamalako n'onsulako wansi mulundi ogusooka mu bulamu bwange.
Tulikuwa naomba tunaomba, anaanguka.
Tubadde tusaba tusaba n'agwayo.
Sasa alikuwa anashuhudia kwamba tangu siku hiyo
Kaakati n'atandika okujulira kuva olunaku olwo
alifunguliwa na kamba tatu.
yamala n'asumulukuka ku lw'enjegere ssatu.
Kamba tatu.
Enjegere ssatu.
Kamba ya kwanza. Kamba ya kwanza.
Omugo ogusooka
Anasema baba yake, baba ambaye alimzaa,
yagamba bw'etyo, taata we, kwegamba taata we yamuzaala,
alikuwa anapendewa sana.
kwegamba taata we abadde ayagalibwa nnyo nnyo nnyo.
Banamuke na wanakiaka wanamuleta.
Kwegamba abakyala ye okusinga akwanye bakyala be bamukwana, ye tanoonyako abakyala olw'omukisa.
Yeye hatafutake banamuke. Banamuke hapa ndio wanasema mzee,
Kaakati bakyala bwe basinga okujja ne bagamba muze ogamba otya, kati eno esente be bamuteekamu essente.
pesa njoo hii. Sasa ule ule ndugu yangu, rafiki yangu,
Kaakati oyo ye muganda wange, oyo mukwano gwange.
ile ile kamba
Kaakati eyo yennyini obusibe obwo ebadde emugoberera, abadde amaze okulokoka,
ilikuwa inamfuata. Alikuwa ameokoka, lakini masimu zenye atapata tu.
naye essimu gy'anaakubibwa, alo pasita, kati oyo musumba, alo musumba,
Alo pastor, ni mchungaji. Alo pastor, nakusikia mimi nakupenda.
agamba nze nsinga nnyo kunyumirwa kwagala, ogamba mwoyo gwange gumaze okufa.
Nakupenda katika Bwana.
Abo ate babeera n'emboozi z'amagezi.
Akasema, we
N'agamba gwe,
unanipenda katika Bwana?
naye n'amugamba onjagadde munda
Onjagalidde mu Mukama.
mu Mukama.
Anasema hii tena ni maneno ya jamaa yetu.
N'agamba etegeeza bino bya family,
Nsonga family.
bino bizibu bya family.
Kwa hiyo
Ku lw'ekyo
alifunguliwa kwa ile kamba ya kwanza.
yamala n'asumulukuka ku busibe obwo obusooka,
Obusibe obwo.
Hakupata tena masimu za wanawake.
teyafunako nate amasimu g'abakyala balala.
Amen.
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 Wakati tunasema unaweza kufunguliwa,
Kakati bw'ogamba osobola okusumulukukwa,
tunataka kukuambia, unajua katika context yetu wa Baptist
kwegamba bwe tugenda mu nneeyisa yaffe, mu nkola zaffe za Baptist, kugamba tukkiriza omusaayi gwa Yesu
tunaamini damu ya Yesu ambao unaokoa.
ate gwe gulokola.
Na kama damu ya Yesu inaokoa,
Bw'ebeera ng'omusaayi gwa Yesu gulokola,
imenunua nafsi yako
kwegamba yamala n'egulako emmeeme yo
N'agulula.
kuingia mbinguni.
okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda.
Amen.
Amen.
Lakini sasa kupigana na hii vitu vingine,
Naye okulwana kakati n'ebintu bino birala,
ile ambayo tunaita ukomae,
kwegamba eyo ye tusinga okuyita okukuula,
ni kama mfano wa Lazaro.
kwegamba ekifaananyi nga kya Lazaaro.
Huyu Lazaro wakati alikufa,
Oyo Lazaaro bwe yamala n'afa, baamala ne bamusiba,
balimfunga, bakamuweka ndani ya kaburi.
ne bamuteekako munda mw'entaana.
Wakati Yesu alifika pale,
Naye Yesu bwe yamala n'atuukawo n'amugamba, Lazaaro,
akamwambia Lazaro, fufuka.
zuukuka.
Na Lazaro akafufuka.
Ate Lazaaro yamala n'azuukuka.
Lakini akafufuka
Naye yamala n'azuukuka
na mikono hivi.
omusibye, emikono gyo gikoze ki? Gisibibwa.
Amen.
Amen.
Akafufuka, lakini nini?
Yamala n'azuukuka naye emikono gye misibe.
Ataweza kutembea kweli?
Asobola okutambula ddala, asobola okweriisa.
Ataweza kujilisha kweli? Na Yesu akasema maneno haya,
Ne Yesu n'agamba ebigambo nga bino, mumusumulule, mumusumulule.
mufanye nini? Ile ndio tunaitaka deliverance.
Ekyo kye tusinga okuyita okusumulukuka.
Amen.
Amen.
Yesu amemfufua,
Yesu yamala n'amuzukusa,
lakini watu wanamfungua mikono.
naye abantu be balina okumusumulula emikono.
Semeni amen.
Gamba nti amiina.
Ndio maana kuna mazambi zingine
Kyova waliwo okwonoona okulala
hautazitubu kwa kisirisiri.
tosobolako okugyogera okwenenya
Kwenenya. Kwenenya.
Kisirisiri.
Mu kyama.
mu kyama.
Lazima usimame hapa
Kati olina okuyimirira mu maaso n'olanga, banange munsonyiwe,
unatangaza, jamani, munisamehe, niliuwaka mtoto na yuko nazaliwa.
namala nintako omwana ali mu kuzaalibwa.
Halo.
Awo mzee pale mambo sijue
Watu wengine wanapenda, mnajua usharati,
iko kitu kemwe naenda kukota. Mumanyi obwenzi, obwenzi
obwenzi iko kamba,
ebeerako ki ebusibe,
unafungwa.
obeera ng'osibibwa.
Sasa watu wanapenda bakiri kule mukasirisiri tu.
Kati baagala okwenenyako mu byama eyo.
Iko rafiki yangu,
Waliwo omukwano gwange musumba, kati alina omukyala ye mufumbo.
iko pasteur, iko marié. Kwanza iko pasteur,
Kisooka musumba, ekyokubiri mufumbo.
ya pili marié. Mtu mmoja anapata mtelefone yake,
Kwegamba muntu omu n'afunako mu ssimu ye,
anapata ma message za mtu iko namwandikia, oh chérie, oh chérie,
kwegamba n'afunako bu message buli mu ssimu bumugamba sweet heart, sweet ndazi, sweet benye.
sweetheart, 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 sweet ndazi, sweet benye. Sasa ule mtu akanisukumia zile message,
Kaakati omuntu oyo naye n'ansindikirako message ezo.
nikamuuliza hivi, nilipata mtelefone zako,
Kati nemubuuza bwentyo, n'afunyeko mu ssimu yo
bibi yako unasemaka madam,
message, mu ssimu yo n'afunyeko message, osinga okumuyitako omukyala wo madamu.
lakini huyu mwingine ulikuwa unamuita sweetheart,
Kati ono mulala ye yafuuka otya sweet benye?
ikimaanisha
Kitegeeza
huyu ni bibi mwingine.
kati ono mukyala mulala.
Sasa umefanya naye siku ngapi?
Kati omaze okukola naye ennaku meka?
Akaniambia nimefanya naye miaka 2.
Nangambako twakamala naye emyaka 2.
Miaka 2.
Myaka 2.
Kila mwaka kuishi na mwanamke mwenye haiko wako.
Buli mwaka, buli mwaka bw'ebeera ng'obeera n'omukyala atali wuwo, kwegamba olina okubeera ng'osasula.
Dédommagement. Kudédommager ule bibi
Kwegamba okusasula oyo mukyala,
ni $5,000.
kwegamba olina okumuwaako 5,000 za ddoola.
Akaniambia nikamwambia kwanza 5,000 mimi nakuhurumia.
Kwegamba ne 5,000 ezo ndabika nga nkusasira.
Kwa nikusomee Mwanzo sura 38.
Katugende ne mu byawandiikibwa ku lubereberye.
Mzee anaitwa Yuda.
Omuntu omukadde ayitibwako Yuda.
Yuda ako naenda safari.
Yuda abadde agenze olugendo,
Ako naenda tengeneza manyoya ya kondoo yake.
kwegamba agenze okulongoosako ebyoya by'endiga.
Anakutana kambaraga mwa kubarabara.
Kwegamba n'asisinkanako akamalaya kamu mu kkubo.
Sasa kale kambaraga kalijidegize ni mbibi ya mtoto wake.
Akamalaya ako kaamala ne keefuula ate mukyala waki wa mutabani we.
Anaanza kofa.
Ye n'atandika abatalwayo.
Bwana, binaweza kuwa
Naye nga nkulabye onyirira, toli mwangu ggwe.
anamwambia sina kitu,
Naye sirina buli kyonna.
lakini kwanza mimi nakuachia wallet yangu.
Kwegamba kano kawaleti sooka obeera ng'okakuuma nkakulekedde.
Unaona usharati mtu anakuwa hana akili kwa.
Kwegamba muntu bw'abeera mu bwenzi tabeera n'amagezi, n'aleekako waleti.
Anaacha wallet cachet personnel.
Kwegamba ebeera nga agenda.
Manake muko ndani ma carte bancaire ziko ndani.
Kwegamba munda omwo mulina okubeera nga kadi zonna za banka.
Muko ma sim card yake manake na telefone yote ameacha.
Kwegamba namba zonna za ssimu zonna n'azireeka.
Njo akamwambia kesho huyu kiana wangu atakuletea mbuzi,
N'amugamba enkya omuvubuka wange ono, omulenzi wange ono ajja kuleeterako embuzi.
umrudishie ile vitu yangu.
Kwegamba olina kukomyako ebintu byange.
Biblia inasema
Bayibuli egamba bwetyo,
kesho naleta mbuzi.
enkya n'amala n'aleetako mbuzi.
Mtu kulala na mbaraga siku moja analipa mbuzi.
Kati omuntu okwebaka jasa olunaku lumu ne malaaya N'asasulako mbuzi.
Mbuzi ni ngapi hapa Kampala?
Kati mbuzi
Mimi nabauliza mbuzi ni ngapi?
esaseka
250,000.
25,000.
Mitwalo abiri mwe tano ni dola ngapi?
Egamba
Mnaona bumaraka kwa siku moya
obumalaya bwa lunaku olwo.
$65. Bo sasa kumwaka
Kati bwe tubalako eyo ssente ezo ku mwaka, njagala muntu ankubireko 65 ya dola, gikubeko mirundi 30 mu meka.
munifanyie kalkalamu mbio mbio. 65 fois 360 jours. Mi kukukatia 5000 mimi nakuhurumia.
Kwegamba nze okusalirako 5,000 ya dola mbeera nga nkusasidde.
Imekuwa ngapi?
Ssente meka ezo?
Combien?
Dola.
23 500 $. Ile njo dédommagement ya Bible.
Kati eyo ye balina okusasulako omukyala oyo nga bwe Bayibuli eyogera.
Alo. Njo nikaambia ule mchungaji,
Kati awo kati nze ne mugambako ono musumba wakakola naye emyaka 2, so kitegeeza olina okunoonyako 10,000 gwa dola.
we umefanya naye deza, tafuta $10,000. Tunaenda ambia ule mtu, we biishie hapa na hata milele,
Tujja kugenda kugamba omuntu oyo gwe birina okukoma wano kuva lwaleero,
sababu watu kila siku wanatuambiaga
kubanga abantu buli lunaku basinga otugamba
banange, mimi nashikazaka niache, lakini nishashinda.
bannange ndwana nnyo nibiveeko naye byannema,
Ni kwa sababu natafuta kuacha kisirisiri.
kubanga oyagala nnyo okuleka muki mukwekweka mu kyama.
Halo, niko nahubiri kweli?
Amen. Ndi mukubuulira.
Mnaweza waza niko nacheza, lakini
Osobola okulaba nga ndiri mu kuzannya naye ate nsomesa.
kamba ya usharati
Kati obusibe bw'obwenzi olina okuyimirira mu maaso g'abantu.
ni kusimama hapa mbele ya watu. Mnaniona mimi hapa,
Olaba nze wano nze mbadde mubi, nakoze obwenzi,
nilikuwa mbaya, nilifanya usharati na zile kamba zitakatika mbio mbio.
enzigi ezo zijja kukutuka.
Maybe vya kuficha ficha au mfiche fiche mfiche fiche mfiche fiche, hautakomalaka kiroho,
Bw'obeera ng'obikolera mu kyama, mu byama ebyo kwekweka, tojja kukula mu mwoyo,
kwa sababu usharati $65 par jour,
kubanga obwenzi kwegamba tukuwako nkaaga mu meka mu ttaano ya dola buli lunaku. Oyo mugagga,
250,000
oyo mugagga.
sasa kwa mwaka.
Kati ku mwaka mulamba.
Ndio maana Biblia inasema kila siku,
Kyova Bayibuli egamba buli lunaku
ukikosa akili
bw'obeera ng'obuuzeko amagezi,
ufuatilie njia ya usharati,
kwegamba olina okugoberera ddala ekkubo ly'obwenzi, kubanga
kwa sababu utajazwa na mapepo.
ojja kujuuzibwako n'amizimu.
Namba 2, utajazwa na magonjwa.
Namba 2, kwegamba ojja kujjuzibwa nnyo n'obulwadde.
Namba 3, utapoteza heshima yako.
Namba 3, kwegamba ojja kubulako ekitiibwa.
Namba 4, utakufaka mbele ya wakati.
Eyokuna, ojja kufa myaka zo tezinaba kuweera.
Balinipatia 20 minutes,
Kwegamba bampaddeko dakiika 20,
balisema nisaidie akili yako kuelewa kitu fulani,
kwegamba bampadde jasi okugamba amagezi go gafuneko kyokutegeera, naye bategedde,
kwa sababu tunataka tukufungue.
kubanga twagala nnyo kukusumulula.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Kwa sababu watu wengine wanasema deliverance haikuwake tena.
Kubanga abalala basinga okugamba okusumulukuka tekukyaliwo.
Ukishaokoka,
Bw'omala n'olokoka, bw'omala n'olokoka, bw'omala n'oweebwako obulamu, bw'omala n'oweebwako obulamu,
ukishapewa uzima, ukishapewa nini, tunafungua kamba za usharati, za bulozi.
tulina okusumululako enjegere z'obwenzi, egy'obulogo.
Ndio watu kila siku wanasema mimi nalota niko nakula nyama za watu, mimi nalota niko nakula sijui nini,
Abo be basinga nnyo okutugamba buli kaseera, nsinga okuloota ndi mu kulyako ennyama z'abantu, nsinga nnyo okubuuka nlootako mbuuka, jangu tukuyambe.
mimi nalota niko naruka. Sukuye tukusaidie.
Bajjaawo.
Halo.
Alo, alo.
Halo. Kuna watu hawasikie furaha ya kuishi kama Mkristo
Kwegamba waliwo abantu balala tebawulirako ssanyu mu bulamu bw'okulokoka,
kwa sababu mikono yao inafungwa,
kubanga emikono gyabwe gikyasibibwa,
kwa sababu na miguu yao inafungwa.
kubanga ebigere byabwe bikyasibibwa.
Basi tuombe.
Katusabe.
Angalia aina areas, angalia maeneo ambao unasikia bado unafungwa.
Kwegamba njagala nnyo weekebere, weetunulire mu mbeera mu side ki gy'okyasibibwako.
Unafungwa. Kuna watu kusema uongo manake ni
Kwegamba abalala kwogera okulimba ye peewo.
manake kama hayasema uongo anasikia kama roho yake haijatulia.
Ye bw'alimba afuuka profesa peewo. Oyo profesa.
Kuna watu ambao dhambi fulani inakukwama,
Kwegamba waliwo abantu balala okwonoona kukyamulemerako.
manake inakushika.
Kwegamba ekukutteko.
Unataka kusimama hivi inakuambia pengine wanaweza weza, lakini hapana wewe.
Kwegamba oyagala okuyimirira naye nekugamba ssebo. Abalala basobola naye ggwe.
Alafu unajifariji ndani ya verse moja.
Naawe mwennyini n'obeera nga weeddiza mu maanyi mu kanyiriri kamu.
Verse moja yenyewe inasema
Waliwo olunyiriri lumu lugamba
neema ya Bwana ni kubwa kuliko dhambi zetu.
ekisa kya Katonda kinene nnyo okusingako okwonoona kwonna. Okwonoona kwaffe.
Manake anapenda ile wimbo inasema hivi:
Kwegamba abalala basinga nnyo okwagala luno oluyimba olugamba bwentyo.
neema yake kubwa kuliko uovu wetu, neema yake
Kati awo kwegamba beeddiza mu maanyi mu kayimba ako ne bajjula n'omwoyo. Mazima. Ne badda ne wansi.
inasamehe makosa yetu. Ulishakafanya miaka ngapi ndani ya imani? Aka ni kanyimbo ka watu beba naokoka.
Kano kayimbo k'abantu abamaze okulokoka.
Na unaokoka miaka 50 ndani ya kanisa,
Naye omaze okulokoka myaka 50 oli mu kanisa,
utabadilika siku gani?
onaakyuka ddi?
Watu watakutiliaka confiance siku gani?
Abantu balina okukwesiga ddi?
Ninakumbuka siku moja,
Njukirako olunaku lumu
mama moja ni rafiki yangu,
maama omu abadde mukwano gwange,
kwa sababu tulikuwa na meeting ya wake fulani.
kubanga tubadde n'akakiiko kamu k'abakyala bamu.
Sasa ilikuwa tuombe usiku kucha.
Kwegamba tubadde tulina okusaba mpaka ku makya.
Akaniambia, Papa George, na mimi nakushukuru sana kwa sababu hata ukiambia bwana yangu akijua tuko na wewe,
Naye n'angambako omusumba, nkwebaza nnyo, bba wange bw'amanya Jase tuli naawe, ye n'agamba oyo muweereza wa Katonda, naye yebeera nga ggwe
anatulia, anasema ule ni mtumishi wa Mungu. Lakini wewe pale bakisema tu uko na bibi ya mtu,
webeera nga Jase bagamba olina omukyala wa muntu mu kyaki,
watu yote wanaanza sema, tena kutakuwa nini kule?
musajja atabuka n'akuba n'essimu mirundi nga,
Kwa sababu pengine haujafunguliwa.
kubanga abalala tebannaba kusumulukuka.
Amen.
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 Maeneo ngapi ambayo uko ndani yake lakini bado nasikia unafungwa?
Kwegamba weetunulireko ekitundu ky'okyawulira tonaba kubeera okyasibibwa.
Kama uko tayari, piga magoti yako, tunataka kuomba.
Bw'ebeera nga oli mwetegefu, fukamira ku maviivi go tusabe.
Hii maombi hatutaiomba na tuko nasimama.
Kwegamba okusaba kuno tetujja kukusaba tuyimiridde.
Tutapiga magoti.
Tujja kubeera nga tufukamiddeko,
Tunalia kwa sababu ya nafsi yako.
kubanga tuli mu kukaaba ku lw'emmeeme yo,
Kwa sababu nafsi yako inafungwa,
kubanga mmeeme yo ekyasibibwa, teri mu ssanyu.
haina raha, inagonga kila siku dhambi, inagonga kila siku utumwa, inagonga kila saa maisha ya kukataliwa.
Buli ssaawa ekuba nga kwegamba okyali buli kaseera oli mu bulamu bwa kuganibwa.
Kama uko tayari, unaweza kupiga magoti yako,
Webeera nga w'oli awo mwetegefu, osobola okukubako amaviivi go, kubanga tugambye gwe mwennyini weekebere, weekebere side ki okyasibibwa, awo wetujja kukubako omusumaali.
kwa sababu nimesema chunguza kwenye unafungwa, na pale kwenye unafungwa ni pale ndio kwenye tutapiga msumari.
Yanguwa nnyo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tusipoteze muda, mnasikia iko ujumbe hii. Unajua kuna watu wengi sana ndani ya mkutano habayuwake kuongea kwa Mungu. Wanafikiri kuongea kwa Mungu ni paka watu wanaruka, lakini ukimjua mtu wa kiroho anaongea hivi.
Uko na sehemu ambayo unafungwa yenye inakufanya wewe hatoko humo. Naimba kabisa ni banazania mbinguni ndio nashuka, lakini ungali charismatique mwa ile point roho iko naongea na wewe. Piga magoti yako we mwenyewe, nena na hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze muda. Kama uko piga magoti yako pale kwenye uko. Njoo pale kwenye uko.
Au kuja huko mbele.
Ama ukitaka ukuje huku mbele, jangu wano maaso.
Kama unaona iko mzuri, kuja hapa mbele.
Bw'ebeera ng'olabye kirungi nnyo okujja wano mu maaso, jangu.
Tunataka kuvunja.
Kwegamba twagala nnyo okumenya.
Acha nialike mchungaji mgeni,
Kwegamba njagala n'okuyitako omukadde waffe omugenyi.
kwa sababu grandpere iko hapa,
Kwegamba jjajja ali wano.
atakuombea.
Kwegamba ajja kusabira.
Tunavunja kitu ndani ya maisha yako.
Kwegamba twagala okumenyako ekintu mu bulamu bwo.
Karibu babu, karibu babu.
Jjajja jangu. Katukubireko engalo z'amaanyi jjajja bw'ajja.
Kabla sijampatia microphone,
Sinaba kumuwako mu muzindaalo.
kuja hapa mbele tukuombee.
Jangu wano mu maaso. Osifikiri bano bale be banalikuya njo biko ba mazambi ama no, njo vile batu banabakiaka mu mikutano hivi.
Kama uko tayari, njoo hapa.
Jangu nawe yanguwa.
Njoo hapa tukuombee.
Jangu tukusabire. Amen. Amen.
Wakolosai 1:13 Biblia inasema tumekombolewa kutoka katika nguvu za giza. Bwana ametuhamisha na Bwana akatuhifadhi na Bwana akatuingiza katika upendo la mwanawe. Na mimi ninaomba mashahidi hawa wawili, binti wa Ibrahimu, Mungu wa neema ambao mmepiga magoti mbele zake, yeye mwenyewe rehema zake na fadhili zake ziwe juu yenu. Na Biblia inasema katika Mathayo, katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wake wa 13, Biblia inasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemelewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu, kwa kuwa nira yangu ni nyepesi na ni laini, nanyi mutapata raha nafsini mwenu. Na mimi ninaomba kwa kunyenyekea kwenu, ishara ya utii, ishara ya kusarenda mbele za Bwana Mungu wa amani, Mungu wa rehema awe juu yenu. Ninaomba Roho wa neema awe juu ya maisha yenu. Ninaomba Mungu anayeweza kuwasamehe na kuwaosha awasafishe kwa damu ya mwana kondoo iliyomwangika msalabani. Baba, naweka binti wa Ibrahimu hawa mikononi mwako. Ninaomba Bwana, kama walivyokuja kwako, kama vile Daudi alivyokuja kwako katika toba ya Daudi ya Zaburi 51, akasema, Bwana, mama yangu ameniumba hatiani, na Bwana ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, na wala Bwana usiniondolee Roho Mtakatifu. Na hawa Bwana nawaunganisha pamoja na madhabahu ya mbinguni, namuunganisha Bwana na malaika katika jina la Yesu. Ninaenda Bwana kuvunja kila kamba zote za adui, kila minyororo yote ya adui, vifungo vyote vilikuwa vimewafunga katika jina la Yesu. Tunaharibu Bwana kila mitego yote ya adui, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza, tunateketeza kila kusudi lote la adui katika maisha ya watoto wa Mungu. Na sisi Bwana tunapanda na tunajenga upya Bwana ufalme wa Mungu ndani ya binti hawa ambao Bwana ni binti wazuri wa Ibrahimu. Baba, tunakushangilia kwa kuwa Bwana umesema mmoja Bwana akitubu Bwana, mbingu Bwana zinakushangilia. Nasi Bwana tunawainua.
Nasi Bwana tunakutukuza kwa kuwa Bwana umesikia na Bwana umetenda, kwa utukufu wa jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen.
Amen.
Amen.